Maelezo yako, lakini pipa na mfuniko watu wameshuhudia, wamezungumza hivyo.
Ndio. Yaani Mazembe na Yanga ni pipa na kivipi yani?
Wewe uone? Kwani kundi nani anabeba watu wote?
Ndio tute si nani, yani kwa maana iliyoko chini. Yanga Afrika na pointi moja.
Na ndio maana kuna maneno ya Kiswahili unasema utapakaa mafuta lakini mjini wendi.
Pale ndio turning point yao wamesema.
Nasema utapakaa mafuta lakini mjini wendi.
Twende. We.
Hakuna kilichobadilika.
Na joto hili unapaka mafuta na unabaki nyumbani.
Kuli anaendelea kuwa kuli tu.
Ah, kubeba mzigo.
Maanake katika timu zote ambazo zinashiriki Champion League mpaka hivi sasa, nani yuko chini?
Kwenye kundi lao yeye ndio yuko chini.
Nani yuko chini?
Yanga Afrika
Na ndio maana nikasema unaweza kupaka mafuta lakini mjini usende.
bado mechi tatu.
Bado mechi?
Tatu.
Basi inshallah tusubirie.
Lakini Kisugu, kabla ya mechi hii ulisha hapa kabisa, klipu mbalimbali zilisambaa, ukasema leo mtani wako atoki chini ya goli 3 atafungwa, lakini amebahatika kutoa sare ya goli 1-1.
Tusingoje.
Ni kweli nimezungumza hilo na nitaendelea kulizungumza kwa sababu mimi Yanga ni watani zangu. Yanga sio timu ambayo mimi naiombea dua. Maana yake kila ninapocheza Dar es Salaam Young Africans mimi naomba nini? Naomba mabaya. Lakini hata pointi moja ulioipata bado mimi moyo wangu burudani. Kwa sababu unajua siku zote kama nilivyosema awali unapaka mafuta lakini ndio.
Moja ugenini. Bwana we.
Kwani Mazembe miaka miwili iliyopita Yanga alipata matokeo gani kule?
Ilishinda.
Leo wamefanyaje?
Sare.
Wamepanda wameshuka.
Wameshuka.
Mimi ndio furaha yangu kuona Yanga inashuka.
Ni Mazembe alikuwa underdog kwa Yanga.
Manake
Nasema kwa mchezo wa leo kupata suluhu, kwanza niwapongeze Mazembe kwa sababu miaka miwili iliyopita Mazembe walipoteza dhidi ya Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Lubumbashi.
wewe bwana
Maana yake leo Mazembe amekwenda kupata suluhu, maana yake kiwango cha Mazembe kimepanda, kiwango cha utopolo kimefanyaje?
labda wao kiwango kilikuwa unaweza ukamkuta pale pale juu kwenye kiwango chake.
Kimeshuka.
Yaani inawezekana Yanga wako kwenye kiwango chao, alafu Mazembe ameshtoka chini, amekuwa amefika pale kwenye kiwango cha Yanga ndio maana.
Nimesema hivi na nitaendelea kusema. Kwanza niwapongeze Mazembe kwa mchezo mzuri, kwa namna ambavyo wamepambana, kwa sababu miaka miwili iliyopita walipoteza katika uwanja wao zile Dar es Salaam Young Africans. Leo Mazembe amekwenda kupata suluhu na Yanga. Maana yake kuna kitu Mazembe kimeongezeka, kuna kitu Dar es Salaam Young Africans kimefanyaje? Kimepungua.
Lakini pia kuna kitu kwa Dube kimeongezeka.
Nani?
Prince Mpumelelo
Ana mechi 12 NBC, ana ligi, ana goli.
Champions League ile kaka.
Nasema hivi, inawezekana kwa Champions League lakini nenda kapima viwango vya Mazembe na nani? Na ndio maana nikasema pipa na mfuniko amekutana.
Tumesema Mazembe wao wamepanda kiwango na Yanga wameshuka kiwango.
Sawa.
Mpumelelo kafunga kwenye Mazembe alopanda kiwango.
Wewe ndio maana nikakwambia ukitaka kujua amekutana pipa na mfuniko kwenye mechi 12 kwenye ligi ya NBC, Mazembe nani Dube ana goli ngapi?
Bwana we. Sikumbuki. Mimi sikumbuki.
Mwandishi una kumbukumbu?
Mimi sikumbuki.
Isike hujui?
Mimi sikumbuki. Nikumbushe wewe unajua.
Hana goli. Kwa nini imekuwa wanayo kusema? Maana yake leo Yanga amekutana na timu dhaifu.
Bwana we.
Timu ambayo mpaka Dube anakwenda kufunga goli, maana yake hiyo timu ni nini?
Bwana.
Dhaifu.
Kisugu, ulisema hata ndimu utakalia ili mradi Mazembe
Mazembe.
Na nimekalia.
Umeikalia leo? Saa ngapi?
Yanga apoteze kwa bahati mbaya amepata suluhu, lakini kwangu nimeshukuru Mungu.
Mbona hujatuita tuone ukikalia ndimu?
She wangeshinda mjini tusingekaa.
Kwani hata isare unaweza ukakaa?
Sale mimi natembea kifua mbele she.
Bwana we.
Yanga kama kabila Mnyamwezi bado ana mzigo mzito kichwani amebeba wenziwe. Timu 16 zote yuko chini Yanga.
Bwana we.
Hakuna mtu anaweza kubisha. Mechi tatu goli moja pointi moja, kafungwa goli 5. Nani anabisha? Nani?
Ukabishana data kweli?
Hizo ni data.
Ndio huwezi kubishana nazo.
Mtani usinichukue. Ndio ukweli huo. Umecheza mechi tatu, umesuluhu moja, umepata goli, una pointi moja, umefungwa goli 5. Takwimu mzuri hizo.
Hivi 5-1.
She, mbona umeumia?
Ile 5-1 ile. Ile 5-1 ya tarehe 5 mwaka jana ile.
Niambie Jack, nani? Sawa.
Lakini kwa namna walivyocheza walikubali kwamba hii ndio mechi yao ya kuanzia na wamepata sare alama moja, wameanza kuhesabu. Wanapinduka tena na Mazembe. Umesema Mazembe ni unga. Manake Yanga wana nafasi nzuri ya kufuzu kama wanapinduka na Mazembe.
Lakini pia Mazembe ana nafasi nzuri ya kufuzu.
Licha ya kwamba nao ni unga.
Ila leo inawezekana jioni, matokeo ya jioni ikawa shajulikana nani wanakwenda nani hawaendi.
Bwana we, mechi tatu bado.
She, leo kuna mechi inachezwa mtu ana pointi 4 na 6.
Ndio. Sisi tunakuwa bado.
Na mimi nimepiga duru zangu, nimepiga vidole hivi. Nimeona kabisa aliyekuwa nyumbani anashinda. Sasa unasema aliyekuwa nyumbani nani?
Tusaidie vidole vyako.
Kwani nani ipo nyumbani leo?
Anaambia ninyi waandishi ndio mnajua.
Tusaidie vidole vyako.
Kati ya Lila na MC Aja, nani ipo nyumbani?
Mimi sijui, naambieni nyinyi.
Si wenyewe hatujui.
MS
MC wale.
Wanakuwa kwa wapi?
Nyumbani.
Wanashinda goli 2-0, wanakuwa na pointi ngapi?
Pointi 7.
Kisugu umegeuka pweza.
Pointi 7 wanakuwa nazo. Tuendelee na hesabu, tuendelee na hesabu.
Milo yangu budanshe.
Wanakuwa na pointi 7.
Kama mbele liko jeneza hususan la Makonde, mimi navaa usia wa Ndengereko, alafu naweka mkono kwenye jeneza naambia mtani, mwendo umeumaliza.
Bana we.
Mtani mwendo
Maneno yenu hayo Kisugu.
tangulia mtani.
Maneno yenu hayo Kisugu.
Sheikh, kuna muda mwingine Mwenyezi Mungu ana huruma.
Allah.
Ameona safari ya Kongo zaidi ya kilomita 3000 na something. Mwalimu Yanga nilikuwa namuona kwenye TV hivi analia. Godi analia.
Ukiangalia mpira wewe, unaonaje?
Mzee mako Sheikh, dunia kiganjani sasa hivi bwana.
Kwenye TV, kwenye simu.
Nimeangalia matukio sio mpira.
Tucheke kidogo.
Kwa mimi nafikiri
Sasa safari itakuwaje mwalimu Yanga na Godi?
safari kidogo Mungu kawapunguzia machungu.
Fadhali hata ule uvimbe wa miguu kidogo utakuwa
Kidogo utapasuka, utakuwa sio sana. Kwa sasa.
sawa. Pole yao.
Pole hao.
Lakini tunawapongeza mpata sare ya kwanza.
Siwezi kuwapongeza.
Inaweza kuwarejesha kwenye mchezo.
Siwezi kuwapongeza.
Watafuzu robo finali.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hawezi kufuzu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hawezi kufuzu.
Chi Kisugu.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi hawawezi kufuzu. Aliyezoea akazoea tu.
Huyo Mungu wao na wao wana Mungu. Huyo Mungu wako na wao wana Mungu.
Aliyezoea sawa.
Na wao wanamuomba huyo huyo Mungu kwamba
Basi Mungu alomuomba atawashushia malaika.
ili
Mechi ijayo sio Mazembe tena malaika.
yani kwa sababu waliombaga kucheza na malaika. Kwa hiyo washushiwe sasa malaika. Bwana, Kisugu, kesho mnaenda kucheza, tumalize na hapo. Kesho mnaingia dimbani dhidi ya CS Sfaxien.
Kesho burudani iko katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Sema CS Sfaxien.
Njoni umuone kesho Okejepha anapiga pasi za ndani.
Agustini.
Njooni muone Ateba anafunga goli la kwanza dakika ya 12.
Umesemaje Kisugu?
Ateba anafunga goli la kwanza dakika 12.
Wewe bwana Kisugu, wewe hizo dakika wewe na mahesabu.
Pasi anapokea ndefu kutoka kwa Fabius Mwamba Ngoma Shehe.
Fabrice.
Fabrice wewe unasema mlangi, mimi Mdengereko nahitaji sasa.
Fabrice.
Kesho ni waombe wana Simba, lazima tuzungumze ukweli. Ununuzi wa tiketi kidogo umekuwa kusuasua. Tiketi bado zipo za shilingi 3000, shilingi 5000. Lazima tununue tiketi tuende kuisupport timu yetu tuweze kupata matokeo mazuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lazima niwaambie vita ni kubwa, vita sio ndogo, inatakiwa tupambane. Kwa matokeo ambayo alopata mtani, sisi kama Simba inatakiwa tusimame imara kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri tofauti na mtani aliofanyaje aliyoyapata. Tukumbuke kwamba sisi tuko katika uwanja wa nyumbani, tuko katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao sisi wana Simba tumeupachika jina kusema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Nafikiri mmemsikia mwalimu ameongea, kikosi kiko vizuri, kikosi kiko sawa sawa. Kazi kubwa imebaki kwetu sisi mashabiki kwenda kuisupport timu yetu. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo mazuri. Asante sana na washukuru jamani.